Mchezo wa kandanda umekuwa kipenzi cha vijana katika kaunti ya Wajir, ilhali changamoto inayowakumba wanaspoti ni tele. Vijana hawa hutamba kwa matumaini ili kufanikiwa kimaisha, wengi wao wakipata motisha kutokana na wanaspoti mashuhuri nchini kama vile mchezaji kandanda Victor Wanyama na mwanariadha Eliud Kipchoge.
It helps them to be focused. The sports help them to be focused. Like for instance, most of them are admiring the today's legend Eliud Kipchoge and Victor Wanyama, the Olunga, and also the Mariga, who is a competitor in the Kibera by-elections.
Hii ni fainali kati ya timu ya Manpower FC na timu ya COC inayochezwa katika uwanja wa polisi hapa Wajir. Vijana hawa wamelazimika kuchanga fedha ili kuendeleza mchezo na kununua kikombe ili kutuza timu inayoibuka mshindi, kwani wengi wao wanadai kwamba idara husika katika kaunti ya Wajir haijafanya juhudi ya kutosha katika kuinua spoti.
This league that is continuing behind me now is self-sponsored. I don't remember the last time the county government sponsored a league for the youth. Mostly when the federation and the government are not doing anything, the youth take it upon themselves and sponsor themselves. There's a league that was done before, then this one following. That means they are mostly occupied and they don't usually get time to do something else like drugs and other bad things.
Mara nyingi spoti hutumika kama njia ya kupigana na mihadarati na itikadi kali kaskazini mwa Kenya. Hapo awali, kaunti ya Wajir imekuwa ikikumbwa na mashambulizi zaidi kutoka kundi la Al-Shabaab na pia kuwa na biashara ya ulanguzi wa mihadarati.
Sports has a very great impact to fight the said menaces of drugs and radicalization, because it's bringing up together the youths together with the security agencies, and also it's bringing together youths so that they can be addressed over the effects, especially side effects and negativity of drugs, and also the menace that is brought about by radicalization, especially in the frontier areas.
Kukutana kwenye uwanja na kufanya mazoezi ndio shughuli ya kila siku ya vijana hawa katika kaunti ya Wajir, wakiwa na matumaini kwamba ipo siku milango itafunguka na kuwa wachezaji mashuhuri nchini na nje ya Afrika.
It's not been easy to reach the finals. Eh? So in the group stage we really tried, and today we really played a good match. So we really tried our best.
We have doing so many training. So I think now it is time, when you plant a tree, always you will have to be sitting in the shade of the tree.
Mtindo huu wa vijana kuja pamoja na kuanza ligi yao binafsi ili kujitenga kutokana na mihadarati na uhalifu imeibua maswali mengi. Je, kipi kitatokea iwapo vijana hawa watakosa fedha za kujisimamia tena? Nikiripotia Nep TV Wajir, jina langu ni Amina Shilo.